Khalist, mbona unanipita sasa? Ah, unanipita kama unioni jamani.
Samani, mimi au Khalist mwingine?
Khalist wewe hapo.
Mimi?
Wewe hapo sijakufananisha.
Mimi unanifahamu?
Ndio nakufahamu.
Hapana dada, itakuwa wewe umenifananisha. Nahisi mitaa hii kuna mtoto nafanana naye sana, wewe unanifananisha. Nahisi ni umemwona yule ndo nasema mimi.
Sikia Khalist, hapana, hakuna mtu anayefananisha. Ni wewe hapo. Khalist, ni wewe ambaye tunakutana nyumbani kwako na kupiga story.
Nyumbani kwangu?
Ndio.
Tukapiga story mimi. Sasa dada, sikiliza, mi naona kabisa navyokuona, yani huenda labda pengine umepelea nauli au ujala, ndo unaamua kufakamia watu na kuwafananisha yani.
Khalist, leo unijui mimi, unifahamu mimi? Sikia Khalist, mimi na wewe tunajuana. Alafu sikia Khalist, nikwambie, mimi sijaona mwanadamu yoyote hapa duniani zaidi yako Khalist. Mimi nimetokea kukupenda.
Dada samahani, dunia sasa hivi ishaharibika. Unaweza ukakuta mtu wewe nakupenda nakupenda sijui nini, dakika za mwisho akawa kumbe anahusika na ukatili, akakufanyia ukatili. Mimi naona umekosea dada.
Sikia Khalist, mimi na wewe ni wapenzi na tutaendelea kuwa wapenzi na tutafunga ndoa.
Vipi?
Safi.
Umekujaje hapa?
Mimi si mpenzi wako.
Sawa, we mpenzi wangu tumejuana jana, ndo nashangaa nani kakufungulia mlango?
Mimi nilikuambia popote utakapokuwepo mimi nipo.
Samani, kwani we nani yani?
Unataka kujua mimi nani?
Ndio. Samani, nimefikaje hapa yani?
Nimekuleta hapa Khalist. Nilishawahi kukuleta zaidi ya mara 5. Wewe mwenyewe hujui.
Mara 5?
Yeah, wewe mwenyewe hujijui, huwa nakuletaga hapa mimi.
Na kwa nini umenileta hapa?
Sikia Khalist, nimekuleta hapa, nimekuweka juu ya mlima, ila chini kuna mji mkubwa ambao wewe binadamu huwezi kuishi.
Na kwa nini mimi unilete hapa?
Nimekuleta hapa ili kuandaa maandalizi ya harusi ya kuhusu mimi na wewe.
Harusi?
Harusi. Na isitoshe wazazi wangu pia wanakujua wewe, wanakufahamu, nilishakutambulisha.
Au wazazi wako yani wamenifahamu vipi?
Khalist, sikia nikwambie, wazazi wangu nilishawatambulisha na wanakujua, wanakufahamu, na pia isitoshe walishaandaa maandalizi ya harusi, na pia ndio maana nikakuleta hapa kwa ajili ya kufunga ndoa mimi na wewe.
Sasa hiyo ndoa tunafungaje wakati familia yenyewe yako sijui?
Khalist, sikia. Wewe kuhusu masuala hayo niachie mimi. Mimi nilishakwambia wazazi wangu wanakujua na wanakufahamu na nilishakutambulisha, na isitoshe washaandaa maandalizi ya harusi, na pia ndio maana nikakuleta hapa tuandae maandalizi ya harusi mimi na wewe tufunge ndoa.
Kwa hiyo ndoa itafanyikia wapi?
Ndoa. Kuhusu ndoa usijali. Ndoa tutafungia baharini.
Baharini?
Jose, nimekwambiaje? Tutaongea, nitakupigia simu tutaongea. Mdogo wangu amekuja hapa na kikao cha kifamilia, lazima nizungumze naye. Tutazungumza hivyo vitu. Kwa nini unashindwa kuwa muelewa? Nitakupigia mimi. Sawa. Utaacha funguo pale pale. Hapo.
Hamjaacha tu tabia yenu ya mageto.
Mambo ni mengi, watu bwana wanazingua. Si unajua tena mambo tu ya kazi. Niambie mdogo wangu, muda mrefu hatujaonana vipi lakini mambo yanaenda?
Kiukweli kaka mambo yanaenda. Kwenda mambo yanaenda, lakini mdogo wako hapa unavyoona nimekuja hapa na ushanizoea. Leo sijaja sijui kukomba kaka, naomba buku sijui nini.
Ila na matatizo kidogo.
Mimi najua, yani mdogo wangu huwezi ukaja siku kwa ajili ya kunisalimia. Yani najua tu kila utakapokuja lazima utakuwa na jambo lako. Kama sio shida hela basi matatizo yako mengine. Niambie mdogo wangu nitafanyaje? Ndio kubwa jalala. Nitafanyaje? Lazima nikusikilize. Ehe.
Kaka, kwa hili mimi ninavyoona afadhali hata ningekuja kukuomba hela. Lakini nilivyokuja hapa na matatizo mdogo wako. Na matatizo makubwa sana. Na kinachoniumiza akili ni mapenzi. Yaani bora hata ingekuwa mapenzi yale ya kuonekana, mapenzi ya mauzauza.
Mapenzi ya mauzauza.
Ndio. Yaani kwa ufupi, yani sijui nikwambie kwa ufupi, kuna mchumba anasema ananipenda, anataka afunge ndoa na mimi. Sasa bora ingekuwa tunafunga ndoa tu inaeleweka. Kinachonichanganya, mara kapotea, mara kanitokea, mara kanipeleka ufukweni, mara kanilaza hapa, mara usiku nimelala nimemuona amekuja, sijamfungulia mlango kaingia. Yaani sielewi, yani najiona kama sielewi, kama naota. Mungu aniamshe ili niachane na hii ndoto.
Sasa unapajua unapokaa?
Napajua. Kuna sehemu napajua, make alinipeleka napajua vizuri.
Ni nyumbani kwao kabisa, anaishi na wazazi au anaishi peke yake?
Kule ni baharini. Yaani pako empty.
Sasa anaishi baharini ya samaki.
Mimi kiukweli kanichanganya yani. Anavyosema kwa pale kuna mji yani, kuna mji, ila mimi kwa kuwa sio ni binadamu wa kawaida siwezi kuona chochote. Ila yeye anaona, ila nikilizia tu kwa mpenzi wake kila kitu nitaona.
Unasikiliza? Nisikilize. Si umesema unapajua?
Ndio.
Mimi inabidi nistopishe vitu vyangu twende tukapaone hapa ambapo anaposema yeye ndo nyumbani kwao, si baharini. Tunaitana sehemu na maji kama hii.
Mimi nimeamua kaka nikulete ili tu nikuaminishe. So, unajua kila napoongea unasingizia matatizo matatizo. Sasa nashangaa mara nyingi huwa anakaa hapa. Tunakaaga hapa tunaongea, ananiambia hapa chini kuna mji mkubwa sana ambao binadamu wa kawaida hawezi kuona kwa macho.
Yaani hapa wanaishi watu, kuna mji.
Ndio.
Unaona akili sawa sawa? Hata tu kwa ufahamu wa kawaida, macho tu ya kawaida. Hapa kuna mji hapa. Ila si maji tu, bonde, miti, kuna mji hapa. Unaona akili sawa sawa? Na ndio maana sasa hivi namuelewa sasa kwa nini baba alikataa kukulipia ada shule. Uvutaji wa bangi, hizo ni bangi. Mnakuja mnakaa hapa mnafanya nini? Kuna makazi hapa? Kuna masofa hapa? Kuna sehemu ya kukaa watu hapa? Mtu anakwambia ati hapa kuna mji ndio makazi, unaona kubali. Wewe una akili sawa sawa?
Hapo mimi nahisi labda utakuwa hujanielewa. Make tulivyokaa hapa mimi kaniahidi vitu vingi, tutafunga ndoa, tutafanya vitu vingi, atanibadilishia maisha.
Yaani akubadilishie maisha wakati amekuleta bondeni. Mimi nilikuwa nakutetea kwa mshua aendelee kukulipia ada nikiwa napinga kwamba wewe havuti bangi. Sasa hivi ndo namuelewa kwa nini baba alikuwa anasema unavuta bangi, na ni kweli ulikuwa unavuta bangi. Sasa hivi ndo bangi naanza kuziona. Hayo ndo madhara ya bangi. Unasema mtu anakutoa huko mnakuja mnakaa hapa. Yaani umenitoa huko nilipokuwepo. Unajua mimi nilikuwa nafanya kitu gani? Umenipoteza muda kiasi gani? Tumetoka huko safari ndefu tunakuja unaambia hapa kuna mji. Kuna mji gani hapa? Au mji ulikuwepo kusema labda maji, mafuriko, maji yakaondoa huo mji, sasa hivi kumebaki maji tu hapa. Kumebaki maporomoko kama hivi. Una akili sawa sawa? Khalist mdogo wangu nakuheshimu. Nakuheshimu sana. Na nakuheshimu kwa sababu tu sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Siwezi nikakupiga makofi. Ila kama ungekuwa bado hujakuwa ningekupiga makofi. Mimi huwezi ukanitoa huko, nimeacha vitu vyangu na kuja kuniletea kwenye sehemu ambayo hazieleweki. Mnakaa hapa vipi? Wewe una akili timamu wewe?
Haya sasa jitokeze. Si jitokeze. Jitokeze sasa. Nimekwambia jitokeze.
Khalist! Umenikosea sana. Na kuahidi kuanzia sasa maisha yako yatakuwa yapo kwenye mateso.